Ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa chaneli yetu, ningependa kukuletea habari ambayo inamhusu Wakazi pamoja na Zuchu. Zuchu pamoja na Wakazi imetokea sintofahamu kati ya hawa watu wawili, na ukizingatia ni wote wasanii wakubwa. Japo Wakazi yeye alikuwa ameanza muda mrefu, ni msanii wa kitambo kwenye game. Zuchu ukitofautisha na Zuchu, kwa sababu Zuchu yeye ni msanii wa hivi karibuni na msanii ambaye amekuja kwa kishindo yeah. Lakini hapa kati imekuja kutokea sintofahamu kwa sababu hawa watu wawili wamekuwa wakitupiana maneno ya hapa na pale, na alianza Zuchu kusema, sijajua kwa mwanzo ni kama yani, ukiangalia kiundani zaidi, ukafuatilia kiundani zaidi, ni kama hawa watu wawili kuna kakitu kanaendelea katikati. Sasa kwa kitu ambako kanaendelea katikati kamesababisha mpaka sisi tujue kwamba hivi kuna kitu kinaendelea katikati kwa sababu ya posti ambazo wanakuwa wanapost. Kwa mfano nilianza kuiona comment ya Zuchu akimposti Wakazi na kusema nilikuwa na kuona kama kaka yangu, nilikuwa nakutazama kwa jicho la ukaka. Akasema kwamba sitaki kumvunjia mtu heshima, nyimbo zako mimi huwa sisikilizi na sizifahamu na sijai kuzisikiliza. Umeona bwana, aliongea mambo mengi sana kwenye ile comment, lakini baadaye akaja akajibiwa na Wakazi. Wakazi akajibu, alijibu jibu fulani hivi na kumuita jina fulani kama la kejeli, kumkejeli fulani hivi. Lakini Wakazi kitu ambacho alikisema, alisema kwamba nyimbo zake hazisikilizwi na wanawake ambao hawaeleweki, nyimbo zake zinasikilizwa na mapiskali. Hii kauli ina maana gani kusema kwamba nyimbo zake zinasikilizwa na mapiskali? Kwamba demo yote ambaye ni piskali ndiye anayejua nyimbo yake, lakini ina maana kwa maana nyingine ambapo ukifikiria hapa na pale, ina maana Zuchu sio piskali of course. Aliongea mambo mengi sana na akatupiana yani, lakini ukianza kufuatilia katikati hapa kama vile kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao, kwa sababu haiwezekani watu wakaanza kurushana mpira from nowhere bila kueleweka kwamba ni kitu gani ambacho kinawafanya mpaka wawe hivyo. Eh bwana. Sijajua kama Diamond atakuwa anajisikiaje kuambiwa kwamba mwanamke wake yani nyimbo yani kuongea hiyo kauli kwamba nyimbo za Wakazi, nyimbo zake Wakazi zinasikilizwa na mapiskali na sio Zuchu. Ina maana sijajua bwana mkubwa au tuseme Simba au tuseme Mondi au Platnumz tuseme, atakuwa anajifikiriaje baada ya mwanamke wake kuambiwa hivyo, hiyo kauli kwamba nyimbo za Wakazi zinasikilizwa na piskali, ina maana Zuchu sio piskali. Lakini pia nimeona kuna komenti, kuna posti aliposti Mwijaku. Mwijaku bwana, I say Mwijaku bwana alichokiposti alisema kwamba, alimwambia kwamba acha kugombana na wanawake, njoo huku China tujizalilishe tuingize hela, lakini sio unagombana na wanawake. Unaona bwana? Na akasema kwamba unagombana na mwanamke ambaye ana, kuna kauli moja aliongea kitu kwamba mwanamke ambaye anatoka sijui analelewa sijui anavalishwa na mwanaume mwenzako. Umeona bwana? Wewe unamuita unasema kwamba sio piskali, piskali kwako, lakini kwa mwenzako huyo ni piskali. Hii kauli kidogo ilinifanya nifikirie kiundani zaidi, kwa sababu ni kweli ukianza kufikiria kiundani zaidi, kwa sababu huwezi ukasema mtu piskali wala huwezi ukasema mtu sio piskali, kwa sababu yule ambaye anamuona piskali ni yule ambaye anaishi naye ambaye au ambaye yuko naye. Umeona bwana? Na wewe mwenyewe pia mtu ambaye unamuona piskali kwako ni mtu ambaye hata kama haupo naye ila basi unampenda ama unataraji kuwa naye au upo naye, ni mtu wa karibu kwako.
Hakuna mtu ambaye, hakuna yani Mwenyezi Mungu, hakuna mtu ambaye amemuumba ambaye kamuumba hana upiskali kwa mwanamke au kwa mwanaume hana uhandsome boy, ila kila mtu ana mwenzake wa kumuita hayo majina. Kwa hiyo Mwijaku bwana, hicho kitu yani hicho kitu ambacho alikuwa amekiposti kidogo kikanifungua ubongo na kunifurahisha kwa sababu alikuwa ameongea kweli. Umeona bwana. Pia akawaambia kwamba aache kujidhalilisha mitandaoni. Kama vipi ajiunge na yeye. Umeona bwana. Wajidhalilishe huko mtaani kwenye kutafuta hela, lakini sio kujidhalilisha kuanza kutupiana maneno na mwanamke sijui nini hivi na hivi na hivi. Hadi kuna posti moja, kuna mmoja alikomenti akasema kwamba amwache Zuchu aendelee na maisha yake kwa sababu kwanza kabisa, umeona bwana, Zuchu ni mwanamke ambaye ndo msanii bora Afrika namba moja, alivyokuwa anadai akidai yeye huyo shabiki aliyekuwa na aliye comment kwamba Zuchu ni msanii nambari moja Afrika kwa wanawake. Pia amwache, na kama hana kazi za kufanya, kama kweli yeye ni msanii mkubwa, bwana, kwa nini asidili na mambo yake na nyimbo zake, biashara zake? Kwa nini asiwe busy na his own business? Kwa nini anakuwa na busy na biashara za watu wengine? Ni kweli ndio hicho ndio kitu ambacho kimetokea kati baina ya hawa watu wawili. Na kwa sasa kila kitu ambacho kitakuwa kikiendelea kati yao tutakuwa tunaendelea kuletea habari za moja kwa moja. Ningependa tu mpenzi mtazamaji, ningependa ushiriki kusubscribe kwa sababu ukisubscribe ndo utapata vitu vingi zaidi ambavyo tutakuwa tunavileta vikufikia moja kwa moja kwa wakati bila kuchelewa. Ningependa tu kukuaga. Asante sana. Karibu tena.